Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo na mabadiliko makubwa vile yanaendelea kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya. Kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10, na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, utaniandikia katika sehemu ya maoni. Sasa serikali ya Rais William Ruto imetoa onyo kali katika tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC kwamba lazima watatii. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia watatii nini, habari hii nani ameweza kuiwasilisha, sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, ukipenda a thumbs up. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kuomba tu na kupembeleza uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko pale chini kimeandikwa subscribe. Ukimaliza utaandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Serikali ya Rais William Ruto kupitia waziri wa hazina kuu John Mbadi ameweza kutoa onyo kali katika tume ya IEBC kwamba lazima watatii dhidi ya matumizi ya hela haswa katika chaguzi ndogo zile ambazo zinaenda kuandaliwa maeneo mbalimbali humu nchini. Tumsikize Waziri John Mbadi.
There are things that you buy and you don't dispose immediately. Why do you buy them in electoral circle? You want a new thing. We are going to ask IEBC questions. Even ballot boxes. These things, even though they look, who is fighting with them? Why must they be bought every election? So a lot of savings can be realized.
Umesikiza vile waziri huyo ametoa onyo, lazima watajua hela ni ngapi ambazo zinatumika, na ametoa onyo zile hela ambazo serikali imekabidhi tume hii izitumie kikamilifu na vizuri ili kufanikisha shughuli zote za tume hiyo, wala sio kuhitisha zingine. Katika kanda hii naomba tuangazie kwa nini tume hii ambayo imeingia mamlakani, waliapishwa juzi tu wakaingia mamlakani, tukawa na makamishena na mwenyekiti wa tume hiyo. Sababu ni zipi ambazo zinachangia serikali ya Rais William Ruto kutoa onyo kwa IEBC? Number 1, to stop IEBC demanding a lot of money from the government. Unajua hivi majuzi tuliweza kumuona CEO wa tume hii ya IEBC Obadia Keitany akipendekeza na kusema ya kwamba bilioni 61 zinastahili kufika katika tume hiyo ya IEBC ili kufanikisha shughuli za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kwa nini anahitaji hela hizi? Ama kwa nini tume hii inahitaji hela hizi? 1, kufanikisha shughuli ya kurejesta, kusajili wapiga kura wapya milioni 5.7. Sasa vile Mbadi amezungumza ni ishara tosha kwamba hakuna hela ambazo zitahitishwa zaidi kutoka tume ya IEBC wakabidhiwe na serikali. Kumaanisha Ikiwa IEBC haitakuwa na hela hizi ambazo wanazitaka, shughuli ya kusajili wapiga kura milioni 5.7 inaenda kusimama, haitafaulu rasmi. Point number 2, kwa nini tume hii inaonywa? Corruption factor. Huenda kuna kile ambacho dalili, unajua sasa Waswahili walisema ya kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Kuna hela ambazo zimekuwa zikitumika vibaya pasipokuwa na uwazi, kwa sababu Mbadi anasema ya kwamba wakati tuko na uchaguzi kama sasa hivi tuko na chaguzi ndogo katika maeneo 20 humu nchini kabla ya 2027 ambazo zinaenda kushughulikiwa na tume hii ya IEBC. Wale ambao wameingia sasa afisini wamesema sasa, Mbadi anasema ya kwamba kuna hela zinastahili kuwekwa mahali pasipotumika zaidi ya kiwango kile ambacho kinahitajika, kwa sababu kuna boxes zile ambazo zinatumika kuweka kura ndani. Imeonekana kwamba kila wakati uchaguzi unaandaliwa, IEBC inaenda inaweka mahitaji ya kununua box zile za kubeba kura. Mbadi anasema ya kwamba hizi hela haziko, tutumie zile box ambazo tulikuwa tunatumia katika chaguzi zilizopita. Na kuna kaukweli, huenda kuna hela ambazo zinatumika kununua boxes hizi na inakuwa channel ya kufanikisha baadhi ya hela kupotea. What do you think? Je, unaunga mkono pendekezo la Waziri John Mbadi ya kwamba tume ya IEBC isije ikademand hela zaidi kwa zile ambazo zimetengwa kwa tume hiyo ya IEBC? Je, unaunga mkono matamshi ya John Mbadi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we uploaded video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye for now, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video.